Lakini tunaye mkurugenzi, huyu ndo mkurugenzi wa halmashauri ya Kisarawe, ndo waziri wa fedha, sawa. Mambo yote ya Kisarawe unayoenda ni kwa ajili yake, na ameingia kutoka Dodoma asubuhi, niwaambie alienda kushughulikia mambo yenu ya hati na nini, kile kitu kwa vizuri. Karibu sana mheshimiwa mkurugenzi.
Asante. Changani oye!
Yuko na nyinyi hapa leo, tumekuja tuko full. Pembeni hapa yupo kaimu dasi, si nilikuja na yule mdada mzuri mzuri yule nikawatambulisha, asipokuwepo huyu kijana hapa ameoa, lakini nimeona akina dada mnamwangalia. Ameoa na mke na watoto watatu, msije mkambemenda. Sasa yule dasi mwingine yuko Dodoma, naye anaendelea na mchakato, si ndio? Kwa hiyo mkurugenzi, kama mkurugenzi rudi, dasi nenda, ili mambo yaende haraka haraka. Wengine nasema wanataka wafanyie wanyang'anye. Hapana, hatuwezi kusema uongo. Lakini hapa naye mwenyekiti wetu mzee Matayo, si ndio? Mwenyekiti wetu mzee Matayo, si mnamjua? Mtu mwema mbaya mwema, basi mwenyekiti wetu kaa. Lakini pamoja na hiyo tunaye baba askofu ambaye naye ni mhanga kama nyinyi, ambaye ametuombea kwa heshima yake tumemkaribisha Haitebo, tuko naye baba askofu.
Wote wenye nyumba kwanza, wale wote ambao mlijiandikisha halmashauri watu 1800 na kuendelea 2,000, 3,000, na baadaye tukaja hapa kwenye mkutano, tukaja tukahakiki nyumba zenu, sawa. Akapita ukasimama hapa, mimi Petro Magoti, nyumba yangu ni hii. Unaitwa nani? Naitwa Petro Magoti, nyumba yangu ni hii. Akaandika taarifa zake na nini. Wale wote mlikwenda halmashauri na wale wote wenye nyumba na umeshafanyiwa uhakiki kwenye nyumba yako, kuanzia tarehe 20 saa 3 asubuhi tunakutana kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, unapewa control number kwa ajili ya kulipia eneo lako ili umilikishwe eneo lako. Tumeelewana hapo? Nani hajaelewa mpaka hapo? Huyu hapa, mpe maiki. Mpe maiki yule pale hajaelewa. Narudia, kama ulienda halmashauri ukaandikisha jina, baadaye nyumba yako ikahakikiwa, kuanzia tarehe 20 ofisi ya mtendaji wa kijiji unakuja kupewa control number kwa ajili ya kulipia eneo lako lile ile pesa tuliyokubaliana 2500, ili baadaye mwezi wa 7 tarehe 20 unakuwa sasa tayari kwa kunaimshia eneo lako. Hujaelewa wapi?
Asante mheshimiwa. Kwa majina ya kwanza naitwa Lawrence Chakachua. Kuna sehemu ambapo sijapaelewa, samahani, naomba unisaidie. Kutoka hata kwenye mkutano wa kwanza ulitangaza neno square meter na watu wakashangilia pasipo kujua nini unachomaanisha kutoka kwenye square meter.
Wewe ndio kuelewa.
Na nikunukuu mimi mwenyewe sikuelewa hicho kitu.
Sawa.
Na pengine miongoni mwa watu na mimi nilishangilia. Lakini baada ya kuja kutathmini hiyo square meter inaonyesha kwamba kiwanja ambacho ninamiliki cha 20 kwa 20 natakiwa kulipa shilingi milioni kwa sababu ni square meter 400. So what? Inamaanisha kwamba kiwanja hiki kwa tafsiri sio rasmi kimerudishwa rasmi kwa mwenye nacho, ninakinunua upya. Sasa basi mheshimiwa, ukiangalia na hali ya raia tuliopo katika mji huu, mimi okay sawa.
Naomba uongelee nafasi yako.
Ukiangalia mimi kama mimi na hali yangu ya uchumi ninayoishi huku, nimeshindwa kununua kiwanja cha milioni 1 kwa maeneo yaliyochangamka ili nije ninunue shambani.
Twende kwanza taratibu. Uone kiwanja cha ukubwa gani?
Mimi nina kiwanja cha nusu eka.
Nusu eka.
Ndio.
Sasa tuikubaliana jamani, hapa unalipia kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa mfano mtu ana heka 10, unasema mimi nataka hii heka 10, mimi nataka nilipie heka 1. Ni ruksa.
Mheshimiwa, naongelea hata 20 kwa 20. Bado mwananchi kama mimi ninaishi kijijini hapa kuniuzia kwa shilingi milioni 1 20 kwa 20 wajenga nyumba kangu 20 square mita, twende kwenye hesabu mheshimiwa, samahani.
Aliyekuambia milioni 1 ni ngapi?
20 mita 20 kwa mita 20 ambayo ni kiwanja cha mtu mmoja ni square mita 400 times kwa mara 2500 ni shilingi milioni 1, kitu ambacho kilisababisha nitake kuzima.
Hesabu ya wapi hiyo bwana?
Twendeni kwenye hesabu.
Sikiliza, ndio maana nimesema tuelewane hapa.
Ndio.
Homboza oye! Ngoja niwaambie kitu kimoja, sawa? Hili eneo
Ndio.
ilitakiwa mnyang'anywe,
Ni kweli kabisa mheshimiwa. Sasa kununua.
mnanielewa? Nisikilize wana. Lakini kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais akasema watu wangu wasinyang'anywe eneo langu, na hata kuja hapa sisi kupima watu wote, mlitakiwa kila mtu tumchaji, nyie mnajua, si ndio? Akasema nendeni muwapimie, sawa, ili warasimishiwe wapewe. Na ndio maana kwa bei za huku square mita moja kwa bei, kwa sababu sasa hivi Homboza ni mji mdogo, sio kijiji tena hiki, si ndio? Ilitakiwa square mita moja muuzie shilingi 8,000, ndio bei yake. Ndio maana tukasemaje, square mita moja mnapewa kwa shilingi ngapi? 2,500. Kwa hiyo sasa tunaendelea na mchakato, sawa. Tarehe 20 kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji unaenda kulipia control namba yako kwenye eneo lako. Tumeelewana? Haya, wenye nyumba ambao hawajafikiriwa, ambao watu wa ardhi hawajafika kwenye eneo lako, tunawapeni siku 3 uje kwenye nyumba yako Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Anayekuja mtu awe na kitambulisho, sawa, uwe na nyaraka zako pale, anakuhakikishia. Ukishamaliza unaenda pale Homboza ofisi ya mtendaji tarehe 20 kwa ajili ya kulipia eneo lako lile, ili tukuandalie hati. Tumeelewana? Wenye viwanja waliofika na kuandikishwa Kisarawe watajulishwa tarehe 14. Wenye viwanja, sawa, ambao hamjajenga, sawa, kuanzia kesho wanaanza kupima yale maeneo. Tarehe 14 mwezi wa 8 saa 3 tunakutana hapa. Umeshapimiwa na kuona mipaka yako inakuwa ni rasmi, sawa jamani? Lakini tokea siku tumefanya mkutano mpaka sasa usinunue eneo lolote huko. Kama una shida na eneo, njoo hapa kwa utaratibu wa serikali. Tumeelewana? Kuna watu mnadanganya, mnapewa mihitasari, wanabaka hapo maandishi, unapigwa hiyo hela unampa ni ya bure. Na tumeshakamata watu 8 wameandikishwa, wameandikwa 2022, 2023, 2018, 2017. Kila mtu sasa hivi huku ni shushushu wa DC. Mnaandikisha, unampa nini, ananiandikia huyu kanunua. Kwa hiyo ile pesa unakuwa umeingia hasara. Kama unataka eneo, njoo kwenye mkutano hapa. Tutapima hapa, viwanja ni vingi sana, na mtawekewa mikakati mizuri sana, mtawekewa umeme, mtawekewa maji, mtawekewa barabara. Na ndio maana tunataka mwende kwa utaratibu mzuri. Umeona kwa mfano aliyekuja hapa amenunua kiwanja moja milioni 9, 6, moja milioni 3. Milioni 6 unanunua kiwanja na kujenga. Mnampa mtu hela anakula. Una hati feki, muhuri feki. Mwarami umeona hapa tena leo. Yeye Mwarami ndo mjumbe, ndo mwenyekiti, ndo mtendaji. Fomu hiyo hiyo, majina tofauti. Mnadanganywa, mnaingizwa hasara. Haya, ambao hawakufika kwa kuhakikiwa Kisarawe wasubiri utaratibu ndani ya mwezi mmoja. Kama ukuja Kisarawe kujiandikisha, sawa jamani, tarehe 14 mwezi wa 8 tutawapeni utaratibu. Tunza nyaraka zako, usizitoe popote kwa mtu, sawa jamani, usidanganywe. Tunza nyaraka zako, Mpaka tarehe 14 tutatoa utaratibu hapa. Naomba niwahakikishie wananchi, hakuna mtu ataonewa, hakuna mtu atanyang'anywa eneo lake, na sio lazima pesa yote ulipe mara moja, unalipa kidogo kidogo, sawa? Kidogo kidogo mpaka unamaliza deni lako. Na usilipe pesa kwa mtu, unalipa pesa kwa control number. Ijiandike pesa uliolipa halmashauri ya Kisarawe. Tumeelewana? Na ni kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji. Lengo muishi kwa utaratibu. Mpaka hapo nani hajaelewa? Meshaelewa?